بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. المذهب الماركسي روحه وصورته. مذهب ya Karl Marx, mwendo wake na filosofi aliyokuja nazo, roho yake na sura yake. Lilmadhhabi الماركسي روح وصورة. Madhhabu haya ya Karl Marx yana roho na sura. Ama ruhuhu fahiya falsatuhu fil kaun, na roho yake ni ile falsafa, filosofi alikuwa nayo ya kiulimwengu. Wa annahu la athara fihi lighairi almadda, na kwamba hakuna athari yoyote ndani yake pasi na kuamini mambo ya materialisti. Fala imana illa bilmadiyya, hakuna imani isipokuwa kuamini juu ya yale ambayo mtu anayaona, mambo ya materialisti, yani mtu akawa ni mtu wa kutizama mali na namna yale ambayo atakomnufaisha katika dunia. Ama suratuhu fahiya almukhattatat arraisa allati la budda minha liqiyam almujtama' alshuyu'i. Ama sura yake ni mipangilio na mbinu zenye kuongoza ambazo la budda minha, hakuna budi hizo, ili liqiyam almujtama' alshuyu'i, ili kupatikana kisimamo katika jamii ya kikomunisti, ili jamii ya kikomunisti iweze kuwa na uhai, kawa active, lazima kuwe na hizi mbinu zenye kuongoza katika kulisimamia hilo. Almadiya, madiya ni materialist, yani mtu kuamini kitu tu, anachoamini yeye ni kitu bila ya kuamini kwamba kuna athari nyingine ambayo tumeumbwa kwa ajili ya kusimamia. A'lana Marx annahu la yu'minu bighairi almadda, ametangaza Marx ya kwamba yeye haamini kinyume na yale anayoyaona, kitu tu. Wa anna kulla shay'in fil wujud in huwa illa atharun min athari almadiyya, na kwamba kila kitu kilichopo katika huu ulimwengu hakikuwa kitu hicho isipokuwa ni katika athari za materialisti. Walmadiyya fi nadhari Karl Marx, na hii fikra ya materialisti, yani mtu kuamini kitu tu, jambo lilifanikiwa kwa sababu ya kuwepo na kitu tu. Anasema Karl Marx, tani adam al-iman bil ghaib, ina maana ya kutoamini mambo ya ghaib. Kama tani al-kufra billah fatir as-samawati wal ard, kama inavyomaanisha kumkufuru Allah ambaye ni muumba mbingu na ardhi. Wa inkar jamii al-madahir ad-diniyya wal madahib ar-ruhiyya, na kule kupinga jamii al-madahir ad-diniyya, mionekano yote yale ya kidini, walmadhahib ar-ruhiyya, na madhehebu ya kiroho, walmanazi' al-akhlaqiyya, na ile mivutano ya kitabia, wataqalidi wa nidhami az-zawaj wal-usra, na ikawa inamaanisha kupinga zile silka na pia ni sheria zile za kindoa na usra kifamilia. Wakadhalika inkar al-awatif wat-ta'thirat an-nafsiyya, na vile vile kupinga zile hisia na athari za kinafsi, walwujdaniya, na za kiroho, walulum walmaarif waladab, na ilmu na mambo ya utambuzi na adab. Fahadhihi kulluha fi nadharihi min tadlilati ashabi tharwa arrasmaliyina, basi zote hizi katika mtazamo wa Karl Marx ni katika upotozaji wa wale watu wenye hadhi, watu wenye mali ambao ni mabepari, istighlali alfuqara walmasakin, ili kuwatumia kujinufaisha nao hawa maskini na mafukara. Walaysa hunaka illa almadda, na wala hakuna chochote zaidi ya mtu kuamini materialisti. Fahiya allati tukawwinu waqa'i'a at-tarikh, hiyo ndo ambayo yenye kutengeza yale matukio mbalimbali ya tarikhi. Walmadhahiru alkauniyya kulluha illa maddatu bahta, na hala hayakuwa haya madhahiri ya kuonekana kuamini mambo ya nature, kuamini kwamba hakuna Allah, kila kinachofanyika manake ni mambo tu yenye kujitokeza ambayo hayana muumbaji wala mpangaji. Kwa maana hiyo Karl Marx hakuwa akiamini masala ya uwepo wa Allah azza wa jalla, na haya alipokuja kubeba fikra hizi za ukomunisti. Ad-din, yaz'um Marx anna ad-din وسيلة من وسائل الاستغلال. Anajigamba Karl Marx kwamba dini ni njia miongoni mwa njia za kujinufaisha matajiri, watu wenye dini.
Ikhtara'ahu ashabu tharwa walmusaytiruna ala masadir al-intaj, wamezivumbua hizi watu wenye uwezo, watu wenye mali, kadhalika wale ambao wenye kutawala na kusimamia katika baadhi ya vyanzo vile vyenye kuleta tija, mfano ni viwanda vikubwa au watu wenye mashamba. Yani ikawa mtu ana kitu ambacho anakisimamia katika vitu ambavyo jamii inavihitajia. Liyaqdiru bihi ash-sha'b, ili wapate kujifichia au kuwarubuni wale watu wananchi, taifa, hata yasula istighlaluhum, mpaka iwe ni nyepesi katika kule kuwarubuni wao. Manake mtu ukimwambia akitoa akinunua kitu hichi atakuta pepo, atapata ujira, kwa hiyo huyu inakuwa ni mwepesi kumwibia. Yani hizi ndio fikra za Karl Marx la'natullahi alayhi. Watatayassaru sarqatuhum, na inawepesika kuwaibia kwao. Waqad ittaraba Marx fi sha'ni ad-din ittiraban anifan, na ameyumba yumba Marx katika mtazamo wa dini kuyumba ambako ni kugumu sana. Famarat yaqulu fihi innahu afyuna ash-sha'b, muda mwingine alikuwa anasema kwamba hii dini ni afyuna ash-sha'b alladhi yaqdiruha an ru'yati al-haqa'iq al-madiyya, ambayo inamnyima mtu, inamficha mtu kutoona ule uhakika wa mambo yalivyokuwa ni nature na materialistic. Wa maratan yaz'um annahu in'ikas alqiwa adh-dhahiriyya allati tasaytara ala ma'ishati al-insan al-yawmiyya, na muda mwingine anasema kwamba ni mapinduzi yenye nguvu yenye kudhihiri ambayo yanayavamia maisha ya mwanadamu ya kila siku, ala maana anna al-insana yara fi al-manadhir at-tabi'iyya quwwatan jabbara la manasa laha min al-khudu'i laha, juu ya kwamba mwanadamu, juu ya kumaanisha kwamba mwanadamu anaona katika mtazamo wa kimaumbile nguvu nzito ambayo la manasa laha, ambayo hana makimbilio, hana namna isipokuwa kunyenyekea kwa dini hiyo au kwa hali hiyo. Fatarahu ya'budu minha ma la yudrikuhu, anasema utamuona mwanadamu huyo anaabudu katika hiyo dunia kile ambacho hakitambui wala hakidiriki. Wa tawran yasifuhu bi annahu tazallufun min wadhi'ihi ila arbabi sulta wa ashabi ru'usi al-amwal. Na muda mwingine Karl Marx alikuwa akielezea dini kana kwamba ni mtu kujipendekeza, kujisogeza kwa yule mwanzilishi wa hii dini au yule ambaye aliichukua dini au yule ambaye mwenye kuihubiri dini, kujisogeza kwa wale ambao wenye vyeo, yani watawala na watu wenye sehemu kubwa za mali, watu ambao wenye uchumi mkubwa waliomiliki. Wa hina yaqul, katika hali hiyo anasema innahu alghidha alkhadi' lidhu'afa li'annahu yad'uuhum ila ihtimali almadhalim fi alwaqt alladhi la yatamakkanu min izalatiha. Anasema hichi ni chakula chenye kuhadaa wale madhaifu, ni kama mlo ambao unawadanganya wanyonge, kwa kuwa inawaita wao katika kuyavumilia yale mambo ya dhulma katika wakati ambapo haiwezekani kuondosha dhulma hizo. Kwa hiyo kana kwamba anaona dini ni kitu ambacho kinatumiwa na wale waanzishi wake au wale wasimamizi wake kwa lengo la kujipendekeza kwa watawala au kwa watu ambao wenye mali katika dunia. Wa ahyanan yaqul huwa khamratu ash-shu'ub yurawidhuha ala al-faqri wal-maskana wa yulhibuha bima yughriha min na'im al-akhirah an na'im ad-dunya. Anasema hiyo ni pombe ya taifa au ya mataifa. Yurawidhuha ala al-faqri, inazoesha wananchi juu ya ufakiri na umaskini. Wayulhiha bima yughriha, na inawatoa katika vile ambavyo vyenye kuwadanganya katika dunia. Min naimi al-akhirah, kwa hizo neema ambazo ziko akhira, an naimi dunia, ili waziache neema za kidunia. Liyastathara bihi sadatu almujtama, ili wapate kujilimbikizia wale mabwana katika jamii. Wayaktasibu minhu alaniyatan, na wapate kupora katika hayo mazuri ya kidunia kwa uwazi kabisa. Au yasriqu minhu khilsatan ma yatibu lahum an yaktasibuhu au yasriquhu, au wajibie khulsatan ma yatibu lahum, wajichukulie wajibie katika hiyo jamii, katika hiyo dunia fursa ambayo itakayowafanya wawe wazuri wao, au wafurahi wao, an yaktasibuhu au yasriquhu, katika kule kukipora kitu kukiba. Kwa maana kana kwamba Marx, sio kana kwamba, ndio uhalisia, Marx anaamini dini hii ni sehemu ya kuwafanya watu waridhie umasikini Kadhalika wabaki katika unyonge na wawaachie hii dunia wale ambao mabwana ambao ni wajanja. Kwa hiyo wameleta dini kwa lengo la kuwafanya watu wawe na akili mbovu, wajue kwamba maisha yako huko akhera, duniani hapa wawaachie mabwana katika kuitumikia dunia wao, halafu wao waamini kwamba kuna akhera. Yani haya ni maneno ya ukafiri ambayo kana anayadogesha katika kuikuza hii fikra yake Marx. Kwa maana mawqifu Marx almuttarib fi ad-din qarinatu littirabi an-nafsi wa ajz dhahirin an muqara'ati ash-shara'i'. Msimamo wa Marx wenye kuyumbayumba katika masala ya dini unalingana au unasuhubiana na kule kuyumba kwake kinafsi na kushindwa kuliko wazi juu ya kupingana na zile sheria za Uislamu. Waqad faqa Marx ad-dahriyyin fi inkari ma wara al-madda idh qalu, wa hakika alipindukia zaidi Marx kuwashinda hawa watu ambao wasioamini uwepo wa Allah katika kupinga kwake yale ambayo yatakayokuwa zaidi ya mambo ya nature, pale waliposema ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dar, hayakuwa isipokuwa maisha yetu haya ya dunia, sisi tunakufa na tunakuwa hai. Baadhi ya ahli ilmu wanasema kuna takdimu wa taakhir, maana kwanza tunakuwa hai kisha tunakufa. Wama yuhlikuna illa ad-dar, na hakuna kinachotuangamiza zaidi ya kutoweka hii dunia. Fa inna Marx hawala an yufassira al-madahira ad-diniya bihadhihi al-ara al-muttariba, kwa kuwa Marx alijaribu kufasiri muonekano huu wa kidini kwa hizi rai ambazo zenye kujigonga gonga, ikawa hana rai maalum, ikawa hana rai maalum. Kwa hiyo wale ambao wenye kusomesha elimu hizi za siasa au history, lakini kawa ni Muislamu, lazima amfunze mtoto wa Kiislamu usahihi yale ambayo yaliyokuwa yapo katika Qur'an na Sunna, kinyume na haya ambayo yanayoitakidiwa na kujazwa katika vitabu vingi leo vya watu kwa lengo la kuwakuza hawa na kuchukua rai zao, watu ambao walikuwa wakipigana na kupiga vita Uislamu kama tunavyoona katika maneno yao na yale ambayo kiitakidi katika dini, kinyume na yale ambayo Muislamu sahihi yanampaswa kuwa nayo. Wallahu a'lam wa ahkam.